Mimi na Branham, familia yenye kama wanakwambia uende kupanga katika hii familia mbili, yenye utapanga ndani ni ya wapi? Kwenye utapanga kwa ule tajiri ama kwa umaskini? Mungu atatusaidia sana. Na pale musikie niwaambie kitu kimoya, na kikuwe katika mafikiri na maisha yenu. Batoto habanyonyake maziwa. Hii yenye batoto, oh, mama ananyonyeshaka mtoto. No, ananyonyaka njo matendo na tabia. Nilionaka mtoto moya, baba yake alienda koyola, aliendaka kucho, baba alienda kucho. Akaona baba yake anakoyola na anasimama. Papa, njoo jinsi banakoyolaka. Unasikia, munifuate, haiko vitu yenyewe ya kuchekesha, me ni vitu ya kusema ibafundishe na nyie. Papa, unakoyolaka vile? Sasa ndio mtoto wangu. Make ukoyolake sawa mama? Sema mie niko mwanaume. Make na mie ni vile. Ndi? Kumbe na mie ngoja nione papa jinsi unakoyolaka na mie nikoyole vile. Unaona? Sasa alikuwa anakoyola ule mtoto sana anaenda kuese, anaenda koyola ase, papa, unayua na mimi nakoyolaka saa weye. Mubatu sasa alikuwa na kulikuwa bageni. Ase papa, unayua mimi naenda koyola saa weye. You see that? Kwa sababu mtoto samahani, hanyonyake maziwa, ananyonyaka tabia.
Amen.
Na tabia zetu kama ziko mubaya, basi na watoto wanazinyonya. Ndio maana mu maisha yenu, mu nyumba bwenu, muoneshe watoto wakati interactions yenye uko nayo na mume wako ikuwe ya mzuri, kwa sababu ile njo yenye mtoto anavutaka. Wakati umetukana bwana yako, na ule mtoto atatukana baba yake, na wewe si ulimtukana. Mtoto njo giza anasemaka, papa, si na wewe ulisema vile. Unakuwa na haya ya kusema. So njo benye tunapendaka kusema tufundishe batoto yetu kumucha Mungu. Biblia inasema nani, Salomo anasema mpaka mwisho ile akili, ile hekima yake haitatokaka ndani yake kama unamfundisha, anakuwa mtoto mzuri. Biblia inasema katika Sulemani anasema mtoto wangu sikie mashauri yangu, eti usikatae na mafundisho ya mama yako. Say the both mother and the father bana contribute kusema mtoto akomale mzuri kiafya, hata kijamii na kisaikolojia. Wakati mtoto banamuuzia chakula ya aina fulani, sijui ya aina fulani, na katika kisaikolojia kama mtoto anapiga mwingine, bana stop, stop. Habapiganake vile, habapiganake. Kama natukana, no, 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 no. No, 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 hatutukanake. Mtoto atakomala na iko mwa ile tabia. Na njoo wakati kijana naenda kuoa, respect kwa mama yako mkwe, respect kwa baba yako mkwe. Baba yako mkwe haiko mtu wa kwenda kucheza naye yani, hata mko wanaume. No. Hata unaweza kuwa uko siyuwe uko miaka ya kuendelea. Unapashwa hati nataka lingana na ya baba yako mkwe tuseme. Lakini ule ni unapashwa heshima.
Amen.
Heshima ya ile ni mnevuare kwa heshima sana. Mama yako mkwe heshima sana. Mama yako iko to your mother. Hakuna tofauti ya mama yako na mama yako mkwe.
Niliwaambia juu ya Ruth, wakati banaume yao balikufaka, Ruth na nani na sijui mwingine na Orpa, samahani. Sasa walikuwa na waume wao Mahaloni na Kilioni. Watoto wa nani wa Naomi walikuwa wamekimbilia huko kwenye, wakatoka Yerusalema wakaenda fasi nyingine kwenye haiko nchi ya amani. Yerusalema ni nchi ya, ilikuwa Yeru, mji wa amani, Salemu wa amani. Sasa wakatoka kule wakaenda Moabu. Moabu kumataifa, hakuna salama kule. Ndio maana na mataifa kule Israeli bako wanapigania ku Yerusalemu, kusema baende Yerusalemu kwa sababu njo nchi ya ahadi ya Bakristo, na sasa na Waislamu wanaipigania. You see that? So kwa sababu ya heshima, Ruth akasema Mungu wako atakuwa Mungu wangu, ndakuheshimia muvyote. Hata baume zetu wametuacha, ndaandamana na weye, nilishatoka kwetu. Mwanamke mwenye haya komala hata akwe mzee, lakini iko na liaison na kwabo, olie akwe na liaison na kwa bamume wake, iko ndani hatari sana. Kuna kuwa majamaa zenye mara na mara muke anapendaka ginzi niliwaambia, wakati iko na tumika, iko na kazi, anapenda kusema ajenge nyumba kwao. Kwao sisi Wakristo bila habikuwake. Sasa ule ukimkompare na Ruth, kwenye tutaonanaka na Ruth kule mbinguni, eske ule atasimamaka pale? Hapana. Kama mke wangu mali yenye iko nayo ni yangu, na mimi yenye niko nayo ni yake. Kama habiko vile, hatuko Bakristo, tuko bapagani, tuko Bakatoliki, tuko ba Adventist sawa wengine. Lakini kama tuko baamini, papa mke mali yake ataileta kwangu na mie yangu nilete kwake, tuipangie. Na kichwa njo kenye kinakamataka decision finale. Tunaweza panga tuko wawili, lakini decision finale inakamata mwanaume. Mwenye na ikatala anavunja msimamo ya Mungu. Mungu wetu atusaidie sana. Bila tulionaka kwa urefu sana, tukasema tukasikia kwamba wakati Petro alipohubiri kule Yerusalema, wenyewe waliheshimu neno la Mungu, waliokoka. Akafungua mbinguni wakaingia. Na wenye leo wenye wako wanaheshimu neno la Mungu, wako na respect kwa neno la Mungu. Tuliona maverse mingi zenye zilituonesha respect kwa neno la Mungu. Tukasema kwamba na respect muibada. Sisi wakati tunafika muibada, cell phone zetu tunazitia mode silent, hakuna kusikia simu. Wakati tunafika muibada, hakuna kusemezana, hakuna kuongea. Wakati tunafika muibada, kenye tunasikia tu ni neno la Mungu. Ndio maana na mhubiri mwenye anahubiri anapaswa kuleta tu neno, hapana kuleta mbo imbu iliendaga kumutoni bakakutaniako na kuku bakazungumuza, njo neno la Mungu la leo. No, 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 no. Bila habiko neno Biblia inasema nini? Mungu wetu atusaidie sana.
Amen.
Tulionaka vitu mingi sana, Wenyewe walipimaka kuwa na heshima na neno la Mungu, jinsi walipata kuishi. Wenyewe hawakupata kuheshimu neno la Mungu, jinsi walikufaka lubaya. Nabii akatuonyesha mwanamke mwenye alikuwa anasema eti wewe na kadini kako, siwezi penda hata ng'ombe yangu iingie ndani. Lakini tunajulishwa jinsi alikufaka mubaya sana juu ya kukosa heshima mbele za Mungu na mbele za mtumishi wa Mungu. Alikufa iko anasema muniletee ule mtu aniombee, bakaenda muleta, kumbe na roho wakati amefika pale iko anafika kumulango tu eti amefariki. Mungu wetu atusaidie wapendwa, tupate heshima kuneno la Mungu.
Amen.
Heshima ni kitu ya mzuri sana.
Amen.
Mimi nakwambia ukiheshimu, alibiambiaka Sauli, Sauli, mimi napendaka heshima kuliko sadaka, kuliko we nani Sauli niletee sadaka, unitolee sadaka, nipatie heshima. Wakati unapatia Mungu heshima na sadaka utamupatia, kwa sababu utakuwa kumshukuru Mungu. Ninakushukuru kwa hii umenifanyia hii.
Mm. Amen.
Mungu anasema hivi, ninaheshimu wanaoniheshimisha,
Amen.
Amen.
lakini wenye hawaniheshimishe nitawadharaulisha.
Mm.
Mimi nakumbuka mtu mmoja mwenye Mungu alizaraulishaka ni Nebukadneza. Alienda kukamata vyombo vya Mungu akaenda vikulisha kukunywisha wakati ya harusi ya karamu yake, basherati bakabicheza ndani.
Mm.
Unazania Mungu anachezewaka? Hapana. Pale pale mkono ikaandika kulupango.
Mm.
Unaona? Na Mungu akusamehe, Mungu akusaidie, asiandikake kuubao.
Mm.
Akasema mene mene tekel ufarsin.
Mm.
Mungu amekupima, amekutana haustahili, na ufalme wako umepewa Wafarsini na Wakaldayo. Pale pale baba yake naye wakati ule aliendaka mupori, wakati hakujuaka neno la Mungu akacheza nalo, Mungu akamutaburia nani? Daniel akakuya mutabiria, utaenda mupori miaka utakula majani. Alienda kula majani papa, sawa ng'ombe, juu ya kukosa heshima juu ya neno la Mungu.
Mm.
Akaenda mpori, manyoya wakakuwa wanamwenda mtafuta mfalme. Mfalme mwenyewe alikuwa anaikala kukiti ya ufalme. Unajua mfalme ni zaidi ya president.
Mm.
Unajua
Ndiyo.
mfalme iko zaidi ya president, juu mfalme habamubadilishake.
Mm.
Sasa alipofika mpori alikula majani kama nyama. Wakati wanaenda mtafuta, anaendelea kuwa kwenda kukimbia, akakuwa sawa mnyama. Mungu wetu atusaidie sana juu ya kutoheshimu neno la Mungu. Wakati aligundua kama heshima ya neno la Mungu, kuna nyimbo yenyewe nasema alipogundua heshima akamupa Mungu heshima, akasema Mungu uko mkubwa sana. Pale pale wakati alisema Mungu uko mkubwa, akarudi nyumbani.
Mm.
Uheshimie Mungu na uheshimie na watu yake na uheshimie na watumishi yake, na zaidi zaidi neno lake.
Amen. Mm. Amen.
Utaishi na utabarikiwa.
Amen.
Amen.
Tumekamata muda mrefu, lakini ngoja tuseme juu ya neno la leo. Tunaweza kusimama kusema tutakamata dakika tu kidogo kuzungumza neno la leo. Na neno la leo tutalisoma katika Yakobo Yakobo, James, kitabu ya James, James chapter 4 verse 6 to 8. Yakobo inafuatana na Petro, na Petro inafuatana na nani, na kitabu ya kwanza ya Yohana. Ukifuata ukitoka ku Ufunuo, utaendelea utafika ku Yakobo. Yakobo chapter 4 verse 6 to 8 inasema hivi mjina la Yesu Kristo.
Mm.
Lakini hatujalia sisi neema iliyozidi, kwa hiyo husema Mungu huwapinga wajikuzao, bali huwapa neema wanyenyekevu. Basi mutiini Mungu,
Amen.
mupingeni shetani naye atawakimbia.
Amen.
Mukaribieni Mungu naye atawakaribia ninyi. Itakaseni mikono yenu enyi wenye zambi, na kuisafisha mioyo yenu enyi wenye nia mbili. Baba yetu uliye juu mbinguni, bariki na uweze kutafsiria maneno haya kwa jina la Yesu Kristo.
Mm. Mm.
Amen.
Amen.
Tuweze kuketi. Neno ambao tutazungumza ni neno ambao linasema, ambao tumepata kwa ile mstari ya 6, inayosema hivi, wanirudilie: lakini hutujalia sisi neema iliyozidi, kwa hiyo husema Mungu huwapinga. Amini anaweza kutusomea kwa lugha ya Kiingereza labda kama ulipaona, huwapinga hutujalia neema. Kwa hiyo husema Mungu huwapinga wajikuzao, bali huwapa neema wanyenyekevu. Ile neno
6 verse 8. But he gives more grace, therefore it says, God opposes the proud, but gives grace to the humble.
the humble, yeah.
Amen.
Neno yenye tutazungumza leo ni yenye inasema humble yourself. Humble yourself, ama mukiswahili ama ujinyenyekeze. Ujinyenyekeze. Humble yourself. Mungu anawapa, he gives the grace those who are humble. Benye bako humble njo benye anapatia neema, na anasema basi mutiini Mungu, mutii Mungu, mupingeni shetani naye atawakimbia.
Amen.
Ukimupinga shetani naye atakukimbia.
Amen.
Mukaribieni Mungu naye atawakaribia. Ukikaribia Mungu naye atakukaribia.
Amina.
Itakaseni mikono yenu enyi wenye zambi, na kusafisha mioyo yenu enyi wenye nia mbili. Mungu anasema enye wenye kuwa na mikono yenye iko michafu, itakaseni.
Amen.
Ni mikono yenye ni ya kiroho, wapendwa.
Mm.
Eti na wenye mioyo yenu usafishe, na nyie wenye kuwa na mioyo ya nia mbili.
Mm.
Kuna kwaka wenyewe wako na nia mbili, mioyo ya nia mbili, wapendwa. Nia mbili ni wa namna gani? Wenyewe wako na shabaha mbili. Aidha eske niende ku kanisa, niende kwa ule rafiki yangu, hivi vya neno la Mungu vyenye nasema eske niviendelee kuifuata, eske hivi nini? Unaona, Iko eske hivi vyenye balihubiri nivifuate hivi vyenye, donc iko na nia mbili. Mungu anasema hivi, anasema sasa wale wenye wako na mioyo miwili musafishe mioyo yenu,
Mm.
na mie nisafishe moyo wangu. Mungu wetu atusaidie sana.
Amen.
Kunyenyekea ama ujinyenyekeze, humble yourself. Kujinyenyekeza na kutii ni sawa mama na baba ama kaka na dada.
Mm.
Unaona, mwenye kutii mara na mara anakuwa na unyenyekevu,
Mm.
na njoo yenye ile neno yenye tulisema heshima. Wakati uko na heshima utatii,
Amen.
wakati utatii utanyenyekea.
Amina.
Kunyenyekea ni wakati gani wapendwa? Wakati Mungu wetu yuko anasema, sijue kama kuko mwenyewe anaweza sema tena aseme naye arise voice yake. Hapana. Wakati Mungu wetu anasema, kwanza anasema wanawake musiseme katika ibada,
Amen.
na anapenda katika ibada yake musikuwe utaratibu. Kama muko utaratibu, kusikue kitu yoyote ya kuleta fuyo katika ibada.
Amen.
Na mtu iko kama iko na heshima ya neno la Mungu, mara na mara anatiaka angalisho, lakini kama haiko mtiifu kuneno la Mungu, bako anahubiri unaona dina ile mafoto na hii TV hana bingine, njoo wenyewe tarudia nao bako anakamata na kamera na nini lakini yule mhubiri ya kuvala vizuri naye dimbo, lakini unaona bila njoo wenyewe anaweza kutana tu anarudia na
Mm.
donc ndio maana Mungu anatuambia wakati tunafika mbele zake tukuwe na unyenyekevu mbele zake. Eti wakati unafika mbele za Mungu ni katika nafikiri katika Mithali, eti uchunge mguu wako. Mungu wetu atusaidie sana.
Amen.
Unyenyekevu. Eti Mungu huwapinga wenye kujikuza
Mm.
na anawapa wanyenyekevu neema.
Amen.
Kila mara mtu mwenyewe anajikuzaka.
Mm.
Kitu ya kujikuza mjamani, kitu kibaya wapendwa.
Ndiyo.
Na Mkristo mwenyewe iko na kujikuza nini? Mwenye kuwa na kiburi, mkifaransa ni orgueilleux.
Mm.
Mwenye kujikuza, wakati wanamwambia wewe unaniambia unanipitisha nini wewe? Kama mukanisa, kama katika familia, unanipitisha akili gani nyuko nayo yenyewe mimi sina? Papa atani baba yako hajue kusoma A au B, uko na doktora, ulipitisha hata doktora sijui, uko na ujuzi. Ujilindake kujibia baba yako mubaya.
Mm.
Hata baba yako anaweza kuambia mubaya, be humble, nyenyekee.
Amen.
Eske mulionaka kwenye Mungu anatukemea na sisi tunaweza mjibia Mungu, umenijibia mubaya di? Eske mulishaviona?
Mm.
Kwenye mimi naona mwenye Mungu alisemaka naye akajibia mubaya ni Kaini.
Mm.
Mungu akamwambia Kaini, ukitenda mzuri na wewe utakubaliwa. Mungu, hii yenyewe umenipatia na biko mzito di. Biko vizito kabisa. Iko anajibia Mungu. Na Mungu iko anamwambia ukifanya mzuri na wewe utakubaliwa.
Mm.
Kuwa mnyenyekevu mbele za Mungu na mbele za watu. Unakutana batumishi ya Mungu ba zamani, unasikia eti alikuwa mnyenyekevu mbele za Mungu na mbele za watu. Wakati batu wanamwambia banamtumana mtoto kuya hapa, unajua kama mtoto haiko wa mzazi moya, mtoto iko wa bazazi yote. Ndio maana kwenye bazazi wenye banayua banafundisha batoto mzuri, unakutanaka mubaba fulani akutana na mzazi fulani, nisaidie mtoto nifikishe pale, anamsaidia na anamwambia mtoto, Mungu akubarikie sana. Ile baraka inamfuataka. Msizania hivi wenye tunasemaka hivi, wapendwa, binaumbaka.
Amen.
Binaumbaka. Mimi nabambia, kama unaambia mtoto wako kama nakuchukiza, unasema ukufake lule lule, ye. Basi havitatokea pale pale, lakini maisha yake na baba yake haiko, utakutana bile benye alisemaka baba yake biko vinaaparetre kwa ule mtoto.
Ndiyo.
Vyenye tunasemaka hii maneno inaumbaka. Ndio maana tunajilindaka kusema usiseme neno ya kulaani. Umukosoe mtoto akatale, aumie, akuwe namna gani, lakini usimulaani.
Amen.
Mungu atusaidie sana.
Amen.
Mungu huwapinga wenye kiburi, wenye kujiona. Mume wako anaposema haiko njoo wakati ya kumrudishia na wewe. Njoo yenyewe niliwaambia hii neno yenyewe nilisikia kwa mhubiri akilunganisha ndoa, ili nitia moyo sana. Alikuwa wa kidini, lakini ni neno la mzuri sana katika familia ya Wakristo. Kama haiko kusema seme mujama kutakosekanaka mizozo ama ma conflict itakuwa, lakini namna ya kuiadministrate ama ya kuiresolve ni namna ya Kikristo. Eti wewe kama uko mwanaume hawezi nyoroshea mke wako mkono. Jinsi yenyewe niliona huko, sijue ni mke mwenyewe alikuwa ameleta mume kule Ulaya, baliko korogana juu ya pesa, mwanaume akachinja mwanamke yake vipande vipande. Nilisema kweli kuko batu wenye bako kabisa vidudu. Sasa wakati inafikia hatua yenye mwanaume anatafuta kukorogana, anakorogana na mke wake, eti mikono yake aitie mifuko. Usiguse, usiguse, usipige mwanamke wako, gusa mu mikono, mu mifuko, umwambilie. Kama utamwambia okay, we uko na namna ya kumwambia, lakini usinyoroshe mkono juu yake. Na we mke, kama unasikia maneno yenye mume yako iko nakwambia, ukunywe mai uifungie mkinywa yako, usimujibie. Kwa maana neno la Mungu hapa linasema katika tupasome, Amina tusaidie na apaseme katika nani Proverb ama Mezali. Proverb unapayua imigani Mezali 14 utasikia jinsi nani Solomon anasema 14 mstari wa kwanza mpaka kwa 4 anasema hivi. Anasema amini, unaweza kutusomea kwa Kiingereza, kwa Kimombo tusikie.
Mu jina la Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
The wisest of women builds her house, but the folly or the foolish one, no, but the folly with her own hands tears it down.
Repeat again.
Okay. The wisest of women,
Wisest women, akili ama hekima, mwanamke mwenye kuwa na hekima
yeah, builds her house,
anajenga unyumba wake,
but folly with her own hands tears it down.
lakini mpumbavu hubomoa nyumba yake kwa mikono mwenyewe.
Amen.
Nyumba yake anaibomoa na mikono mwenyewe.
Amen.
Aha, endelea ku mpaka 3.
Okay. Whoever walks in uprightness fears the Lord, but he who is devious in his ways despises him. But the mouth of a fool comes a rod for his back, but the lips of the wise will preserve them. Amen.
Okay, Mungu apewe sifa sana. Nasema pale, yeye aendaye kwa unyofu, kwa unyenyekevu. Tusikilizane, msisinzie, tunataka maliza. Sitawakamata muda mrefu. Ninaona kama tunataka maliza, mlichoka na hii wiki nafikiri mlitumika sana, so I have to finish earlier. Kidogo mnasikia uko unakuwa macho kwa sababu itakusaidia wakati fulani hapa mbele.
Mm. Amen.
Sisi tunapoona mambo yenye iko inatendeka kwa sasa ni utimilifu wa maandiko,
Amen.
inatuonyesha kama hatuna wakati hapa, wapendwa.
Mm.
Yeye aendaye kwa unyofu, kwa unyenyekevu wake humucha Bwana, bali aliye mukaidi, mwenye haheshimie, bali mukaidi katika njia zake humudharau. Na kuko benye bako banadharau benye niko nasema, niko na bisoma. Kuko benye banasemeaka mule muroho, ile roho njo yenye Biblia inasema nafsi itendao zambi njo yenye itakufaka.
Amen.
Haiko hii mwili. Hii mwili ni chombo yenye unaweza tumikisha wakati binajaa kule kuroho mule ndani, unatukana mtu, unapigana na mtu, seke binayala kule.
Mm.
Sasa Mungu anasema yeye anaenda mbali, anasema nafsi itendayo zambi. Oro nafsi, ngoja niwaambie wapendwa, kuko vitu vitatu vyenye vinaunga mwili. Kuko mwili ni mzungu, saiko ya kwanza, kuko ingine saiko ya pili ni roho, saiko ya tatu ni punkti yenye iko hapa, either ni Mungu mwenyewe anaikala ndani, either ni shetani. Kwa sababu chenye kinatoka hapa njo chenye kina extend huku, kinapatia roho. Roho kama umu muko Mungu, mtu anakwambia bwana, kuko kwenye tulipata bamusika twende tusherati. Kama umu muko Mungu, ataenda huko atamwambia roho, atamwambia hapana, siende kule. Itashuka kumwili. Mwili ataambia aseme, mjibie aseme mie siende yake mwa ile njia. Heri wanao wasioenda kwa njia isiyo haki.
Amen.
Neno la Mungu linafika na kumwili.
Mm.
Unaona? Lakini hapa kama kuko Satan, kama kuko mwenye anakushawishi twende tufanye usherati di. Hapa hakuna wenye wako. Hakuna wenye watakuona. Hayue kama kuko kamera kubwa ya Mungu iko ilishapanuka deja pale kwenye iko.
Mm.
Twende, hapana, mie kweli unaona? Hapana. Basi hakuna watu. Hapa hakuna. Basi kama hamuna ye Mungu, Hapa wapi basi? Twende wapi? Ah, okay. Shetani anasema okay, muroho sasa. Anaisha kubali. Okay. Mwili, oh, twende tutaingia mwa ile chumba fulani, mwa hii chumba hata tukutana walienda mbali. Anaingia mwili. Do you see that? Wapendwa, mulango yenye unafunguliaka njo yenye naingiaka.
Mm.
Tuko na milango, niliwaambiaka tuko na milango ya mingi yenye shetani anapitiaka ndani ama Mungu yenye anapitiaka ndani. Unapoifungulia njo yenye naingiaka, I'm telling you.
Amen.
Eti mwanamke mwenye aliye na hekima hujenga nyumba yake, bali aliye mpumbavu huibomoa kwa mikono yake mwenyewe.
Mm. Mm.
Kwa mikono yake mwenyewe. Unazaniaka kuko mwenyewe anaweza kubomolea nyumba. Oh, kweli alinishauria mubaya. Kuko mwanamke kwetu alikuwa na marafiki. Mkwe macho wapendwa, mimi nataka maliza. Eti akakuwa na urafiki na nani na wanawake wengine. Sasa ile urafiki ukaendelea. Juu kule kwetu kulikuwa urafiki, anatembeleana, wanaleteana mizigo, sijue vitu gani. Sasa ikafikia hatua yenye bibi mwingine bakasema, unajua huko fulani aliniambia akaseme bwana yake kusema akuwe vile amuheshimie na mupende, alikosaka kuka kitu kidogo wana. Eske kuko mwenye anaweza? Hapana. Nadhania wanaume ba leo kukupenda sini ba leo anakupenda juu ulimgusa kuka kitu fulani. Na hawezi kukupenda, anaweza penda wanamke wengine, unaona? Sasa kale kadawa kako. Sunaona na mie wangu. Nilikuwa na mie nijulishe kwa ile akili. Bwanangu na mie mimi napenda anaonaka sasa tuko tunatembea pamoja, mimi naona nazungumza na wamusika wengine. Bwana sana kupatiaka ya mpatiaka kosi. Bwana mimi naona na anakupendaka na kuuzia na manguo si nini na nini, na nakuuzia na venye napenda. Hapana da kale kadawa mimi nakahitaji. Kwa mimi naweza kuulizia. Okay. Mashauri nasikia munifuate wapendwa. Wenye mko mnasinzia mjikaze, tunataka maliza. Sasa wakati alikuwa anatembea na ule mama, eti alikuwa anampatia shauri, akampatia kadawa, eti hii umupatie na usiweze kuchangia naye. Oro chakula yenyeko mzuri ni yenyewe unachangia na mume wako. Mjikaze, msisinzie. Kama unasikia usingizi unakuwa usimame. Niko nataka maliza. I don't have much time to yenye kuwakamata hapa. So ule mke akakamata kale kadawa akakapeleka akatia mchakula yenyewe bwanake anakula. Wakati alikula, bwanake alimaliza kula akasema, madam, niko nasikia mimi naregea sana. Regea nini? Lakini mbele wa kule alimwambia babu, mbona wewe haukule? Mimi nilishakula zamani. Oh, bongo. Okay, bwana alikula. Sema bibi yangu ni hawezi ni nani? Basi alisikia mbaya. Mimi naregea bibi yangu.
Mimi namjua ule bwana mwenye alikufaka, kumupatia hakumaliza hata saa ngapi, bakakufa. Batu wakasema fulani mbona tulikuwa pamoja naye amekufa ye. Unajua sababu gani ilijulikana? Ule bibi kwa analia, oh, fulani amenitosha, oh, amenibebesha mikono kukichwa we. Mikono kukichwa ni nini? Aliniambia akaseme nipatie bwanangu hivi, kisha bwanangu amekufa. Fulani njo maana baliiwaka. Unaona? Tulibiwaka ni wa mujamaa, jamaa mrefu hivi. Wakademai yangu wa kufuatana kwa demai ba demai kule mbele. Sasa kulia kweli. Sasa nikamupatia wanangu wakukona toka kule najililishwa vitu gani? Kukosa hekima
Mm.
na unyenyekevu. Unakosa unyenyekevu, unazania mwanaume anapendaka nini? Ukenyenyekea hakuna vingine.
Mm.
Wenyewe wanasemaka seme eti kuko dawa za upendo. Dawa za upendo ni nini? Munyenyekee hata biko namna gani? Nyenyekea kwa bwana yako. Bwana yako kama nakutombokea, jinyamanzie, umujibie neno. Shefu, unatafuta nini? Ni kitu gani kenye hakiendeki? Ni kitu gani kenye unapenda nikufanyie? Bwana mwenye utaambia mzuri, unazania aseme ataongeza kingine. Banamuke njo benye habakamatake nani sehemu yabo juu mara na mara. Biblia inasema mume ni kichwa cha mke
Amen.
na bwana ni kichwa cha mwanaume na tena kichwa cha kanisa. Lakini wakati yeyote kiwiliwili kinatafuta kuwa nacho kichwa, vyote vitakuwa bure.
Ndiyo.
Atakuwe tulikuwa kule kwetu, kulikuwa kanaume moya hivi kafupi sana kapata hivi papa, alikuwa kanaitwa Bolingo, mama anamjua. Mekia mwanamke cha mrefu hivi kinene hivi, balikuwa ba sera Kristo, au frere na sera Kristo. Sasa balikuwa nakuwa kwa kanisa. Sasa naambia ule bibi aseme hivi na hivi, ngoja nitauliza mutware.
Mhm.
Kwanza ngoja niulize mutware, mutware wa wapi? Banazania huko benyewe alikuwa anazania aseme mutware ni iko na vala koti ya nani na ana ni mtu mrefu sana munene. Sasa nakaona kau kanaenda tu hivi. Mutware. Mtu wangu. So benye habayue Mungu banasema oh, aba ni Bakristo.
Mm.
Hakuna benye banaweza fanya hivi bila kuwa Bakristo, kunyenyekea mbele za Mungu. Unaona, tulikuwa kana mfalme wetu kule mwami, alikuwa kana mwanamke mbaya, anamtukana na mchafula mbele ya benye anaongoza. Nilikuwa naendaka kule, niko nafuata kwa dossier ya kwetu. Sasa mimi nasikia hata ukuwe presida wa namna gani, mebibi anakosa heshima kweli, anakosa unyenyekevu kweli, na kazi yenye utafanya itafubana.
Ndiyo.
Iwe kazi ya Mungu, iwe kazi ya serikali, iwe kazi gani.
Mm.
Mimi nawaambia, unajua kwamba mtu kama amepata kazi mserikali ama Mungu, mkazi ya Mungu iko engaged na mke wake, mnabiwa.
Amen.
Kama mume anatumika kazi ya uraisi, kwa mfano tukamate Biden, na bibi yake iko pale iko na hudumia wanamke wenye, kwa mfano wako na makesi fulani fulani, na iko na kazi mu presidency.
Amen.
Na mke iko na kazi ya muhimu kama mume wake ni kiongozi wa kanisa, ni pastere, ni mchungaji, ni mhubiri.
Mm.
Angalisho anapashwa kujifananisha sawa neno naye.
Amen.
Mimi nawaambia, na ndio maana na waimbaji nao wanapashwa kujitakasa na kuombea kazi yao.
Amen. Mm.
Ni sawa wahubiri.
Ndiyo.
Mungu wetu atusaidie sana.
Amen. Amen.
Tuko kumwisho wa kumaliza. Wapendwa, tungesoma maneno mingi, lakini ingine yenye tutasoma tutaisoma kesho.
Mm.
Eti yenye na bomoa unyumba ni kukosa unyenyekevu.
Mm.
Yenye na bomoa jamaa ni kukosa unyenyekevu. Yenye na bomola hata kama makanisa ni kukosa unyenyekevu.
Mm.
Unaona mtu kwa mfano anaongozwa na watu wenye, kwa mfano unaongoza watu wenye walisomaka huku hakusomaka. Unazania seme masomo njo kusimamia kanisa viko tofauti.
Mm.
Ninaweza kuwa doktor, ninakuwa na masomo ya zaidi, lakini sina ile kipawa, kwa sababu ni karama ya kutoka kwa Mungu. Mungu apewe sifa sana.
Amen.
Na kusema usimame hapa useme maneno. Mimi nakumbuka kuko ndugu moya aliombaka pastere kusema naye aseme ahubiri. Shubana nilisomaka niko na madiploma na mimi nipatie na mimi nihubiri di pastere. Oh, kuhubiri okay. Sawa. Alienda alimpatia wakati baliimba bali nani, oh, tutampokea mhubiri wa leo na mhubiri wa leo atakuwa ndugu fulani. Sasa alifika kumimbari akaanza pumua sawa mjusi kujua. Unajua mjusi? Mjusi ni kanyama kenye kanaitwa musere banya. Munakaiwa?
Mm.
Musere banya ile ya kutembea kunyumba ile inaitwa mjusi. Anaanza gizi inapumuaka kusema maneno, Bwana wabariki. Imekuwa namna gani? Njo vile tasema kumaliza hakuhubiri hata mbona vilikuwa ye sema sitawezaka tena. Hayu wake nguvu zenye ziko hapa, kama unajileta usipimake.
Mm. Amen.
I'm telling you, hii ni place yenye batu hawezi kujoke fanya joke ama kufanya mateatre.
Mm.
Saba mumadini njo banafanyaka mateatre.
Mm.
Sie, be careful.
Amen.
Njo maana hapa ni kufika hapa nulishajitakasa, ulishaomba Mungu nisamehe, ulishafanya namna yote.
Mm. Amen.
Haiko wakati umefika umetoka kunani, siuwe wapi unakimbilia hapa ama kuimba. No, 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 no. Saba imbaji, si wakati tulikuwa kama imbaji mbele muingie mwanze kwaya, kila watu wanajitakasa wanaomba, na chef de chorale anajitakasa naomba Mungu, nyimbo zenye tutaimba utusaidie, zikutane mtu zimusaidie wakati atajihoji, atajiuliza, akutane na wewe Baba kupitia ile nyimbo.
Mm. Amen.
Utusaidie na vinywa vyetu vitakase, roho zetu zitakase.
Mm.
Lakini kwa leo ninapowaambia benye banaimbaka mukanisa ba mingi ni kujipendeza, basichana kutafuta wa vijana munyimbo. Njo tere nzuri ya kutafuta kiana ama kiana kutafuta msichana.
Ni ule mwenyewe alikuwa anapiga kitara ndio. Ya, anaweza kuongelesha. Kama mimi yeye hata anasema neno moja basi. Ni ule mwenyewe alikuwa anapiga nani synthesizer. Oh, ule mwenyewe alikuwa anaimba sauti fulani. Njo wenyewe biko mkanisa kwa biko maadili kwa leo. Lakini sisi wapendwa, hapana, haiko ile. Ni kufika pale nimejitakasa kwanza, nimeuliza Mungu, eske mimi nastahili mbele zako? Unisamehe sana. Usemezane nami leo, uzungumuze kuroho yangu, uzungumuze kubi yangu.
Amen.
Lakini kuko benye mfano anafika mukanisa, mhubiri anahubiri, hakuonana naye, hakuyue, hayue kwenye anakaa. Anaposema kubyenye, kwa mfano Mungu amemfunulia kubyenye alifanya. Hii ni kanisa gani yenye nasema hii? Sitaweza kurudia ndani.
Mm.
Sikia, bali ni mule hata bisema. Ni mule.
Mm.
Unajua wenyewe kwa mfano kama nafika hapa tunahubiri, anasema hata rudia. Unadhania aseme ni nini? Kama nakutana ni sawa kwao, anaweza endelea.
Ndiyo.
Lakini kama nasikia no. No. Juu batoto ya tai njo benye banafuata banakulaka benye biko muwichi.
Amen.
Lakini makunguru bile bikorobo, bile bikunguru ravens njo benye binakulaka vya kuoza.
Mm.
Sisi watoto wa Mungu tunakulaka benye biko fresh, biko direct ku Biblia.
Amen.
Haiko njo vile benye pastor alisemaka, benye papa alisemaka, no, benye Mungu anasema leo.
Amen.
Mungu wetu atusaidie sana.
Amen.
Wakati tunafika muibada, neno la Mungu linasikika tangu mwanzo mpaka mwisho,
Mm.
unafunga kinywa. Sasa hakuna tale yenye likujenga, bo lisikujenge. Hakuna neno yenye la kweli. Juu amina inasemeka ikuwe hivyo.
Ndiyo.
Kama ni neno la kweli, lakini hauyalifanya, haufikia hatua yenye ya kulitembea ndani.
Mm.
Juu amina njo mwenye na ikalaka muroho yako. Amina ni Mungu.
Amen. Amen. Amen.
Na wakati iko muroho yako njo mwenye na kusukumaka, sema kwa hii ndio, hii ni kweli kabisa.
Amen.
Hii ni kweli.
Mm.
Lakini kama muroho yako muko vitu fulani, haiwezi kukubalia kusema amina.
Mm.
Mungu wetu atusaidie sana.
Amen.
Basi tunamaliza ibada ya leo.
Mm.
Mungu awabariki sana.
Amen.
Ningependa kuwakumbusha kama tuko na mgeni wetu Sarale, atafika hapa siku ya pili. Siku ya sita tutakuwa naye na siku ya Jumapili, Jumamosi na Jumapili, Saturday and Sunday tutakuwa naye.
Mm.
Kama utakuwa na mtu mwenye unaweza leta asikie neno la Mungu, tafadhali umwalike. Na wenye labuda wenye hawatakuwa kwa kazi, kama unaweza kuwa na fursa ya kuomba wakati upate jinsi ya kuomba off pale, hata usikie neno la Mungu siku moja, hauyue kama iko na ujumbe gani. Anasoma, hasome maneno ingine, ni Biblia, lakini sisi sote tunasomaga Biblia, lakini Biblia inasema kuko wenye kuwa na huduma tano.
Mm.
Huduma tano. Mimi ninaweza kuwa na huduma ya uinjilisti. Kuko na mwenye iko na huduma kazi ya kutumikia Mungu, iko na kazi ya uchungaji. Anasema nyie wote mtaenda mbinguni, na wewe uko uendelee mbele utaenda mbinguni.
Na weye anabaongoza. Unasikia wewe mwenye ulikuwa umepotea, sio neno la Mungu limekupiga, unasikia umerejea oh, kweli ndio. Lakini kama mwinjilisti anafika pale anasema wewe unafanya hivi hauingie mbinguni. Mwinjilisti hawezi kuona kitu aseme akifichi, anaongoa ngozi, anaparura.
Amen.
Lakini mchungaji, oh, hapana, muendelee mbele, mtanani. Mungu atusaidie. Tuko na karama tofauti. Sasa huyu ndugu alikuwa anahubiri fasi mingi. Saa leo iko fasi moja banaita California, iko anahubiri kwa hotel, bali luwe fasi moja kwenye bako anahubiria kwa hotel yenyewe inaitwa Hilton Hotel Garden Inn huko nani North Carolina. Tutaenda kumchukua kwa ndege hapa ku Reagan Airport kabisa. Ninaweza waomba kama uko na rafiki yako umwambie akuwe anaweza kusikia hata siku moja. Mujikaze kufika ile siku. Na enye mimi naweza waambia ya zaidi, kukuwa makini, haiko kusema presence yenu tu, lakini usikilivu wenu ndio muhimu sana, kwa sababu presence haijali. Kuko presence benye balikuwaka na presence, lakini roho zao ziko mbali naye.
Mm.
Juu Biblia inasema, inavisema, mnaniabudu kwa midomo, lakini roho zenu ziko mbali nanyi. Mungu wetu atusaidie.
Amen.
Basi ile siku nawaomba usikosekane, ujikaze ufike.
Ndiyo.
Mungu atawabariki.
Amen.
Tuko tunachezea kumchezo wa nyuma, hatuyue kesho vitakuwa namna gani. Wapendwa, hii vita yenye iko na gongana Ukraine ya Urusi, hii yenye imeanza ya Israeli na Wayahudi na Wapalestina ama Waarabu ama Wamizilima. Wale Wamizilima wameita mizilima wote kudunia nzima waanze vita yenye inaitwa jihad. Vita ya jihad ni vita yenye banaita vita takatifu, lakini haiko vita takatifu, ni ya kusema kuua. Waislamu habo ni kuua, habakuwage na huruma. Ukiona video ya Israeli jinsi waliua watoto, kubakata vichwa, kupiga watoto kumi, papa, unaweza zania dunia imeisha. Wazi wazi ku television iko naonekana. Na tena kusema mtu moya wa Israeli alumie, mimi nakwambia anakufaka kubatu zaidi ya 100. Mimi nawaambia, I'm telling you, mtu mmoja wa Israeli kusema alumie, iko taifa iko tofauti na zingine.
Ndiyo.
Sasa imagine-vous kulikufa mamilioni ya batu. Kwa leo kwenye bale wenye walishambulia balitokea, ukiona ku video bako banapageuza budongo mtupu juu ya hasira. Mungu alishabapatia ahadi ya kusema kugombana, mtu mwenyewe anabachokoza kugombana na Mungu atakuwa pembeni yao. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Na njoo yenye tuko tunawaombea nabo. Biblia inasema kama ukibariki Israeli na utabarikiwa.
Amen.
Ukila ilaani hata inaweza fanya makosa, usipimake kuilaani.
Hapana.
Mungu haonake makosa ya Waisraeli.
Mm.
Mungu yeye peke ndio mwenye anabazibiaka, lakini weye Biblia inasema mwenye atalaani Israeli na mimi nitamulaani, lakini mwenye ataibariki na mimi nitamubariki.
Amen.
Mungu wetu atuhurumie.
Amen.
Waliotufuata kwa video online Facebook, ndugu Olivier Mugeni, Kulikuwa na mwingine anaitwa Chaussure, na Lims Lane, Ja Ahidi, Farade Nyamirenge, Paulo Nyelele, Alice Castello na wengine wamefuata kwa audio line Facebook. Mungu awabarikie sana kwa kutufuata, lakini zaidi ya yote kushika neno la Mungu, kwa sababu njo nguzo yetu na njo bendera yetu.
Amen. Mm. Amen. Amen.
Mungu wetu awabarikie na awapatie mahitaji yenu yenye mnahitaji, na tunawaalika tena kusema ile Saturday na Sunday nanyi mutufuate kwa online. Tutakuwa na huyo ndugu yetu ambaye anaitwa Joseph Lilanga wa kutoka huko Kinshasa, kwa sababu wakati atatoka hapa ataenda huko Boston, kisha atatoka kule na iko naenda Ulaya.
Amen.
Basi tunawatakia kila laheri, Mungu awabarikie, mchungane na ile wapendwa, na hatuna la ziada.
Amen. Mm.
Yenye tunaweza kusema ni ya kwamba mkuwe macho, kwa sababu hatuna muda.
Amen.
Mwenye uko nacheza uko na ungali na mawazo ya dunia, hauya muamini Yesu, hauyapatia Yesu maisha yako. Papa, mina regrete na benye bako balishapatia Yesu maisha, bako napigana, bako naona kwamba hawastahili.
Amen.
Sasa ni umbali gani we mwenyewe hayo amini na kubatizwa?
Mm.
Donc wewe mwenyewe hauyabatizwa uko mbali sana, lakini siku moja utaonaka kama benye balikuwa wanakwambia ni vya kweli.
Mm.
Mungu wetu atusaidie.
Amen.
Kazi za mikono yangu haziwezi kukomboa, hata ningelia sana na kutenda kazi nyingi, singeweza kuokoka. Peke yako Mwokozi, ndani yangu sina kitu, na ushika msalaba, uchi mimi univike, sina nguvu nichukue, ni mchafu unioshe. Wewe Mwokozi wangu. Basi mkubali niweze kumaliza maombi mu jina la Yesu Kristo.
Amen.
Baba yetu mtakatifu uliye juu mbinguni, tunakushukuru kwa wakati ambao tumemaliza mbele zako. Unapita wakati yenye tunamalizaka huko kwenye tunaenda katumika, kwenye tunashindaka. Baba, jina lako lipewe sifa.
Amen.
Mbele zako njo kwenye tunapataka wakati ya kujitakasa na wakati wa kujiona kama hatustahili mbele zako. Kwa hiyo Baba, ninashukuru kwa kuwa umetuita asubuhi ya leo, si mbele za Mungu, ni mbele zako Baba. Mungu wangu, utusamee ku vyote vyenye tulikukoseaka. Utupatie hii neno Baba yangu, wakati tunapotaka kurudia, likuwe na nafasi katika maisha yetu,
Mm. Amen.
libadilishe maisha yetu, litutakase, litutengeneze Baba yangu, litupatie msimamo mzuri, litupatie msimamo wa mama wazuri, msimamo wa baba wazuri, msimamo wa watoto wazuri.
Mm. Amen. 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 Amen.
Baba yangu, utusaidie sana.
Mm.
Bariki wa vijana wetu, bariki wa mama, bariki wote waliofanya kazi mwa hii ibada, kusema Baba yangu hapa tupakusanyikie.
Amen. Amen. Amen.
Kila mmoja wetu mubariki, na mwenye amekuya amejiima wakati yake.
Amen. Mm.
Unajua wamoja wamechoka juu ya makazi fulani fulani, lakini alijinyima kufika mbele zako.
Ndiyo. Mm.
Umubariki Baba. Na kumubariki ni nini?
Amen.
Ni kwamba umupatie porosio ya neno yenye tumesikia hii, ikuwe ndani ya maisha yake, ajiulize kila siku.
Amen. Mm. Mm.
Na Roho Mtakatifu kiongozi mzuri na mwalimu mzuri ndio mwenye mimi naombea afundishe kila mmoja wetu.
Mm. Amen.
Na mimi nifundishe Baba, mimi namuhitaji.
Mm.
Ubariki kila wote Baba yangu mwenye anajitolea kuneno lako.
Amen.
Ubariki nafsi zote, ubariki wa mama, ubariki wa baba, ubariki wa ndugu, ubariki wa dada, ubariki wenyewe wanatufuata kwa online.
Mm. Amen. Amen.
Ubariki na wenyewe wanaombea kazi yako Baba.
Amen.
Mungu wangu na Baba yangu, unajua kama mimi sina nguvu, na mimi naomba msaada kutoka kwako.
Mm. Mm. Amen.
Mimi siwezi kusema vyenye mimi naweza sema vinaweza leta kifo, lakini mimi naomba Baba yangu niseme vile vyenye umeniambia.
Mm. Amen.
Unisaidie Baba, ninaomba tunapotaka kurudia utarudia pamoja nasi, utusindikize makwetu, nguvu zote za giza zipate kushindwa munjia zote, na majaribu yenye shetani anaweza jaribia wa vijana wetu mujina la Yesu Kristo, shetani ashindwe na ile mapepo ipate haya.
Mm. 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 Amen. Amen. Amen.
Ujikuze, ujipatie sifa na shukurani kwako.
Mm.
Na tutakapoonana tena kesho, Baba yangu, tutakushukuru.
Amen.
Asante Baba, asante Mungu wetu.
Mm. Mm.
Ukumbuke na Israeli taifa lako, wewe peke yako lipiganie.
Amen. Mm.
Ukumbuke watoto wako ulimwenguni mzima, wa binti na wa vijana wako.
Mm.
Ubariki kazi yako ulimwenguni mzima, ubariki watumishi wako.
Amen.
Unapowabariki na sisi usitusahau Baba hapa.
Amen.
Ubariki Amerika, ubariki watoto wako wenyewe wako hapa Amerika na wengine wenyewe wako dunia mzima, uwabariki.
Mm. Mm. Amen.
Asante Baba, tunaamini ya kuwa utalifanya, kwa maana tunaomba mjina la Yesu Kristo, amen.
Mm. Amen.
Mungu awabariki, mutarudi na amani ya Bwana.
Amen. Amen.
Nafikiri kama mtasinzia vizuri. Naona wamoja walishasinzia kidogo tu wanasinzia. Mungu akuwa anawasaidia sana kabisa. Najua kama mwili hii ina uchovu mingi sana, lakini kuko kwenye hatutasinziaka, hatutachokaka juu ya makazi.
Mm.
Mimi najua makazi zinawasumbua, hamupate usingizi, lakini kule ni mwili yenye ya utukufu yenye hatutachokaka.
Mm. Amen.
Mungu awabarikie, muitafute kwa nguvu.
Mm. Amen.
Amani ya Bwana.
Amen.